Treni yetu tunayojenga ina tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana na hata value for money actually nafikiri tunaenda vizuri. Mwendo ambao utakuwa design mwendo ambao utakuwa mwendo kasi, Speed yake kilomita 160 kwa saa.
Spidi yake
Kwa treni nyingi za Afrika ukiacha nafikiri kuna Morocco na South Africa, ambao hata South Africa na yenyewe ni kilomita 80 tu. Nyingi hizi ni kilomita ambazo zinajengwa sasa hivi ni kilomita 120
kwa saa.
kwa saa.
Kwa tumewazidi 40.
40. Na hiyo 40 ukizungumzia in term of cost hata lakini in term of efficiency ni kitu kikubwa sana. Kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, amini kwenda Morogoro dakika 90. Yaani mpira unapoanza hapo wa Simba na Yanga unapoisha huko Morogoro. Tuna fiber along the way, kwa hiyo maana yake unaweza ukaangalia live vile vile kwenye nini game kwenye nini.
Ndio.
Lakini vile vile kutoka hapa kwenda Dodoma ni masaa 3. Lakini ujue treni yetu itatumia ni treni ya umeme. Treni nyingi kule zinatumia diesel. Diesel engine. Sasa maana yake ni nini? Unapotumia umeme, treni yako inakuwa ni cheap au inakuwa ni rahisi mara tatu ya gharama za kiuendeshaji. Kwa maana yake ni kwamba sasa treni yenu hata katika kwa wafanyabiashara wanaweza wakapeleka bidhaa zao kutoka Dar es Salaam kwenda labda Mwanza au Kigoma kwa bei nafuu zaidi.
Ndio.
Lakini bidhaa zenu mnaweza mkashindana katika masoko.
Sasa.
Hilo lingine, treni yetu kwa uzito axle load wanasema tairi moja lile axle load tunazungumzia ni 35. Treni nyingi Afrika kama sio zote ni kati ya 22 mpaka 25. Kwa hiyo ni reli ambayo ni heavy. Inabeba mzigo mzito sana.
Ndio.
Na naweza nikakwambia tu kwamba combination ya kwamba reli inayoenda kwa mwendo wa kilomita 160 ni ya passenger, halafu tunatumia freight, yani maana ya mzigo inapita katika track moja. Inawezekana ni Tanzania pekee yake kwa Afrika.